Siku ya leo, siku ya tarehe 14 ni siku ya kumbukizi wa baba wa taifa, na siku ya leo Mr. Sure, Mr. Connection ameamua kuungana na Watanzania wote kuweza kuienzi siku kama ya leo, na natamani kwanza niweze kufahamu baba wa taifa ana historia gani kwenye maisha yako, lakini pia natamani kujua haswa nini ambacho kimekusukuma useme tunamuenzi kwa ajili ya michezo.
Mwakilishi huyu ama muasisi huyu wa taifa la Tanzania aliyafanya mambo mengi sana, lakini moja kati ya mambo aliyoyafanya alitaka ndoto yake itimie. Sasa basi, tunafahamu Waafrika hawajui nini maana ya ndoto. Hawajui nini kuota. Wanajua kuota lakini hawajui nini maana ya ndoto. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa taifa hili, moja kati ya mpango aliyoutaka, alitaka taifa hili liwe moja. Alitaka watu wawe wamoja, wasiwe na udini, wasiwe na ukabila, wasiwe na umwinyi, wasiwe na utwana. Baba wa taifa hakutaka watu hawa. Leo tunaona kuna baadhi ya mataifa mengi duniani, especially Africa, kuna udini na ukabila. Alitaka watu wawe pamoja. Maana yake yeye hajafa. Pengine nikikwambia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hajafa, unaweza ukaniuliza maswali mengi. Hajafa kwa sababu maneno yake, energy yake inaishi mpaka leo. Kwa hiyo alichokitaka, alitaka watu wawe wamoja. Na ndio maana tunaona leo taifa la Tanzania, moja kati ya watu wenye energy kubwa sana kwenye amani ni taifa la Tanzania. Watanzania bado wana mshikamano pasipo kuangalia udini, ukabila. Ni watu wachache ambao wanaangalia udini na ukabila. Ni watu wachache ambao leo wanaangalia wewe una chama gani, huyu ana chama gani. Lakini Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hakuyataka hayo mambo. Alitaka watu wawe pamoja. Na kuitengeneza energy moja ni lazima uwe na watu wa moja na kile ulichokuwa nacho kiwe kimoja. Yes.
Sawa, natamani niweze kujua mengi, lakini kwa sababu ya muda na wewe pia muda wako, niambie mwendelezo wa kukuza vipaji utaendelea ama tutawaachia watu majukumu waendelee kuyafanya?
Yeah. Kukuza kipaji ni kuangalia nafasi ya kumchukua mtu, kuangalia nafasi ya mtu. Kukuza kipaji hii ilikuwa ni ndoto ya Mwalimu. Na sio kukuza vipaji tu. Mwalimu aliangalia kujitoa, na alipojitoa akatumia nafasi hiyo kuwasaidia watu wengine. Sasa basi, kwenye kukuza vipaji kuna nafasi nyingi, lakini tuangalie kwa nini Mwalimu aliamua kujitoa yeye kwa ajili ya watu wengine. Alijitoa ili awasaidie watu wengine. Kwa hiyo bado tutaendelea kuenzi falsafa za Mwalimu. Yeah.
Sawa, Mr. La mwisho la kuongea na Watanzania, tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Nini ambacho utawaambia Watanzania? Pia kuna wengine hawaamini kwenye swala la kupiga kura, labda uwaambie wewe, maana tumeona umeshirikiana na viongozi wa kiserikali hapa, hata diwani pia tumemuona. Nini ambacho unaweza kuambia kupitia hii siku ya kwenda kupiga kura?
Viongozi sahihi ambao wana mipango sahihi. Lakini nisiingilie huko. Mimi niwe mmoja kati ya Watanzania wazalendo. Uliponiuliza swali ambalo mimi naweza nikakujibu, Watanzania kwanza wawe na amani. Watanzania wawe kitu kimoja. Watanzania wasijigawe. Tumeona mataifa mengi yamejigawa kwa dini, udini, ukabila, wamejigawa kupitia siasa. Watanzania, kitu cha kwanza ambacho sisi kinatuaddress kwenye dunia nzima ni kuwa na amani. Mtanzania asije akakwambia bwana, tutakapotaka kuitengeneza Tanzania ni lazima tuingie kwenye vita. Tumeziangalia nchi ambazo zimeingia kwenye vita kama Kongo. Mimi I many people from different country. Nimeangalia Kongo, nimeangalia na nchi ambazo hazina amani, leo zinatamani kula ugali na moto. Kwa hiyo Watanzania kwanza tutengeneze amani, halafu tuelewane, tukubaliane kwamba tunahitaji kufanya hichi na hichi na hichi na hichi. Tusisikilize tu falsafa za watu wengine, hadithi za watu wengine. Kwamba leo utakapoandamana, leo utakapochagua sijui majukumu mengine, unaweza kufika sehemu fulani. Tukae wenyewe tuangalie amani yetu hii tuilinde, tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuelekee kwenye uchaguzi huru na wa haki. Lakini cha kwanza kabisa ambacho mimi naweza kuambia Watanzania, mtu asituyumbishe kwa itikadi, Asituumbishe kwa imani yake, asituumbishe kwa ukabila wake. Mwalimu Nyerere aliyakataa mambo ya namna hiyo. Lakini kitu kikubwa, amani. Mtu akikwambia nenda barabarani, sijui kajitoe muhanga kafanyeje, huyo sio Mtanzania. Watanzania sisi ni watu wa amani, tukubaliane na tulichokubaliana nacho. Asante sana.